Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Obama amrushia vijembe mgombea wa Republican Trump huku akimuidhinisha na kusisitiza kuwa Bi Clinton ndiye anayefaa kuiongoza nchi ya Marekani. Yasemekana wanajeshi wengi walifuata tu maagizo wakati wa jaribio la mapinduzi Uturuki, huku wengi wakiwa wametiwa nguvuni. Kichocho au usubi ni miongoni mwa maradhi yasiyopewa tena kipaumbele na hivyo kujadiliwa katika mkutano maalum hapa Uingereza.
Wanavyoangalia magonjwa wanaangalia yale yanaua haraka na yale ambayo yanachukua muda au yanakuwa magonjwa sugu au chronic diseases.
Katika habari za michezo usiku huu, wachezaji waanza kuwasili Rio. Bingwa wa dunia wa mbio fupi atua Brazil, huku wengi wakitarajia atajizolea dhahabu nyingine kadhaa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Mgombea urais wa chama cha Republican nchini Marekani Donald Trump amesema alifanya mzaha tu wakati aliposema Urusi itafute maelfu ya barua pepe za mpinzani wake Hillary Clinton alizozifuta kwenye kumbukumbu binafsi wakati akiwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Matamshi yake yamekosolewa vikali na Democrats kwa kushawishi ujasusi ufanywe na utawala wa kigeni. Donald Trump amekuwa akisisitiza juu ya matumizi mabaya ya barua pepe wakati Hillary Clinton alipokuwa waziri. Hata hivyo, Rais Barack Obama ametoa wito kwa Democrats kuungana na kumchagua Hillary Clinton kuwa rais ajaye wa Marekani. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Katika usiku wa tatu wa mkutano mkuu, Democrats wakaiibua lulu yao. Ni rais mashuhuri na mwenye kipaji cha kuzungumza aliyemsifia na kumjengea hoja Hillary Clinton kama amiri jeshi mkuu.
Time and again, you've picked me up.
Mara kwa mara mmekuwa mkiniinua na naamini kuna wakati nimewainua pia. Na usiku wa leo nawaomba mfanye hivyo kwa Hillary Clinton kama mlivyofanya kwangu. Nawaomba mumbebe kama mlivyonibeba mimi.
For me. I ask you to carry her the same way you carried me.
Rais Obama anajua kuwa Hillary Clinton akishinda kuingia ikulu kama mrithi wake ataendeleza aliyoyaanzisha. Kuwasili kwake kuliamsha hisia na mwitikio mkubwa. Baada ya tuhuma kuwa Urusi ilihusika na kudukua barua pepe za chama cha Democrats, Donald Trump anasema Urusi haina budi kudukua tena barua pepe za Mama Clinton mwenyewe.
Russia, if you're listening.
Urusi, ikiwa mnanisikiliza, naamini mnaweza kujua zile barua pepe 30,000 zilizopotea sasa. Nadhani huenda mtapewa tuzo kubwa sana na vyombo vyetu vya habari.
Kwa hiyo mkutano mkuu wa Democrat kuanzia kwa makamu wa rais Joe Biden mpaka kwa mgombea mwenza wa Hillary Clinton, Senator Tim Kaine, na hata rais mwenyewe, wote wanamshambulia Trump kama mwanasiasa mwenye hila na tishio kwa usalama wa taifa. Na kisha baada ya kuwasilisha dira yake kwa Marekani, akajitokeza mwanamke ambaye Rais Obama anataka kumrithisha uongozi. Zawadi Machibya, BBC.
Na moja kwa moja naungana kwa njia ya Skype na mchambuzi wa siasa za Marekani Profesa Boaz Nichols akiwa Washington DC. Karibu sana Profesa. Kama ulivyosikia tayari Democrats wamerusha karata yao ya mwisho kumpigia kampeni Hillary Clinton akiwemo Rais Obama.
Asante.
Unadhani sasa safari ya Clinton kuelekea Ikulu imekuwa nyepesi zaidi?
Nafikiri safari ya Mama Clinton kuelekea kwenye urais na kuendeleza chama chake cha Democrat imefagiliwa, imekuwa ni njia moja kwa moja sasa, kwa sababu nyingi tu za msingi ambazo nafikiri wasikilizaji wako wengi pengine wanazifahamu, lakini moja kubwa tu ambayo kabisa inaonyesha kwamba Mama Clinton ana nafasi nzuri ni uwezo wa Trump kuwa ni mtu anayeropoka, mtu ambaye hana ujuzi katika siasa, ni mtu mfanyabiashara. Kwa hiyo mara nyingi amekuwa anashindwa kuongea mambo ambayo yana msingi. Huwezi kusema unawatania watu kuhusu kwamba Russia watafute nini email za Mama Clinton. Wengi wachambuzi na wengi wanasiasa hapa, hata Wamarekani wenyewe wamekasirika sana, kwa sababu wanaona kabisa huyu jamaa ametoka katika misingi ya Kimarekani na kwenda Naam.
Profesa Boaz, Tumeshuhudia lakini watu mashuhuri, labda ni jambo la kawaida, wamekuwa wakimpigia debe sana Hillary Clinton, na leo yeye mwenyewe ndo atazungumza. Unadhani labda anabebwa zaidi kuliko kujisimamia mwenyewe?
Hapana, Mama Clinton ana uwezo wa kujieleza mwenyewe na kujibeba mwenyewe. Ana uwezo mkubwa sana kuliko Donald Trump, kwa sababu yeye ni mwanasiasa maarufu wa siku nyingi na ana uwezo mkubwa sana kuliko Donald Trump ambaye ni kama nilivyosema mwanzo, mara nyingi maneno yake yamekuwa yanaropoka, na hata viongozi kule Republican wamemtupa, wamebaki peke yake. Mama Clinton ana watu wengi ambao wanampigia debe, lakini yeye vile vile mwenyewe kama Mama Clinton au kama mgombea ana uwezo mkubwa sana, wala hana wasiwasi. Na leo tutamsikia.
Licha ya yote hayo, ni siasa na kampeni hazipigwi bila kumtaja Trump, na bado Trump inaonekana katika kura za maoni yeye ndo anaongoza. Unadhani hali itabadilika?
Hali itabadilika kadiri inavyojitoka, na hasa kuanzia leo. Jaribuni kuangalia tu kura ambazo zitabadilika. Sasa leo mambo atakapojieleza ndipo kampeni yenyewe inaanza kwa uzuri zaidi. Yeye mara nyingi amekuwa amebebwa na wale radicals ambao wanaitwa Tea Party, wale ambao ndio wengi wamekuwa wakionyesha kama wanampenda, lakini si wapiga kura wa siku zote. Kwa hiyo pamoja na kwamba kura zake zinaonekana kama zinamkaribia Mama Clinton, bado Mama Clinton baada ya leo kujieleza atakuwa mbele zaidi, kwa sababu kuna kura zimetokea sasa hivi kule jimbo la Pennsylvania anaongoza karibu kwa kura kwa pasenti 15 kwa kumtupa huyu Donald Trump. Kwa hiyo bado majimbo mengi yatafuata.
Shukran. Shukran sana. Ni Profesa Nicholas Boas huyo akiwa Washington DC, Marekani. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkuu wa tume ya kimataifa inayosimamia mchakato wa amani Sudan Kusini amesema hayuko tayari kuidhinisha uteuzi wa makamu rais mpya aliyeteuliwa kuchukua nafasi ya Riek Machar. Festus Mogae ameiambia BBC kwamba uchunguzi unahitaji kufanyika kuangalia kama maafisa waliofanya uamuzi huo wanapaswa kufanya hivyo. Bwana Machar mwenyewe ameikataa hatua hiyo. Jaji mmoja huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema amekuwa akishinikizwa na mabosi wake na idara ya upelelezi kumtia hatiani kiongozi wa upinzani Moise Katumbi. Chantal Ramazani alikuwa miongoni mwa jopo la majaji waliompa Bwana Katumbi kifungo cha miaka 3 gerezani kwa kosa la kuuza mali kinyume cha sheria. Bi Ramazani ambaye sasa yuko mafichoni anaamini lengo lilikuwa ni kumfuta Bwana Katumbi katika siasa za Kongo. Wachunguzi wa Ufaransa wametumia asidi nasaba ili kumtambua rasmi mmoja wa vijana wawili waliomuua kasisi mkongwe siku ya Jumanne huko Ufaransa. Yeye ni Abdul Malik Patetjin mwenye umri wa miaka 19. Polisi walidokezwa na shirika moja la kigeni siku 4 kabla mauaji, wakionya kwamba alikuwa akijiandaa kufanya shambulio. Waziri Mkuu wa Uturuki Binali Yildirim amekuwa akiongoza mkutano wa makamanda wakuu wa jeshi unaotarajiwa kutangaza mageuzi makubwa katika jeshi la nchi hiyo ili kuyaleta katika udhibiti wa karibu wa serikali. Katika kile kinachoonekana mwanzo wa mabadiliko hayo, mkutano huo unafanyika katika ofisi ya waziri mkuu badala ya makao makuu ya kijeshi. Unafanyika siku moja baada ya wanajeshi 1700 wakiwemo maafisa wa ngazi ya juu kufutwa kazi kwa madai ya kuhusika katika njama ya kuipindua serikali mwezi uliopita. Dayo Yusuf anasimulia taarifa hii juu ya mustakabali wa jeshi hilo la Uturuki.
Wanafahamika kwa sare zao za samawati kama kikosi maalum cha kuwalinda viongozi wa Uturuki tangu miaka ya 30, lakini mara hii wameshindwa. 300 kati yao wametiwa nguvuni na kikosi kizima kimeamuliwa kitavunjwa katika mabadiliko yatakayofanyiwa jeshi la nchi.
Bu darbe girişimi.
Jaribio hili la mapinduzi sio tu dhidi ya serikali na bunge, bali pia ni mapinduzi dhidi ya jeshi la nchi ya Uturuki. Kwa hiyo pia tumeliokoa jeshi letu kutoka kwa hawa wapiganaji wa kigaidi.
Katika video hii ya kuteuliwa kwa wanajeshi wapya, neno Akinje kinaonekana katika mnara huu wa kijeshi karibu na kambi ya kijeshi kwa jina hilo hilo mjini Ankara, ambako niko mapinduzi yalipoanzia. Meya wa jiji la karibu Kazan amenieleza namna aliwaongoza wakazi kuziba kambi hiyo kabisa baada waligundua kwamba ilihusika na mapinduzi hayo.
Yeni biçilmişti. Hatta bir kısmı da biçilecekti.
Ilikuwa siku mbaya zaidi maishani mwetu.
Biçilmiş ve biçilecek ekinleri yakmak suretiyle etraftaki tarlalardaki uçakların havalanma yapmasında ve inişinde görüş mesafesini daraltmak suretiyle duman oluşturarak görüş mesafelerini daraltmayı düşündük.
Ni kama ndoto mbaya, kwa sababu hungeamini kuwa wanajeshi wetu wanaweza kufyatulia risasi watu wetu, raia. Hungeamini kuwa wangejaribu kupindua demokrasia.
Jeshi la Uturuki linachangia idadi ya pili zaidi kwa ukubwa katika kikosi cha NATO nyuma ya Marekani.
Baadhi ya maafisa katika kikosi hicho wamehusishwa na mapinduzi hayo yaliyotibuka. Changamoto kubwa sasa kwa wanasiasa wa Uturuki ni kutafuta namna ya kusafisha sifa mbaya waliopata hadharani. Dursun Çiçek ni mwanasiasa kutoka chama cha upinzani cha Republican. Kabla ya hapo alikuwa afisa mkuu wa kijeshi aliyepewa kifungo cha maisha gerezani kwa makosa ya uhaini. Na kama vile serikali, yeye pia analaumu wafuasi wa mwanazuoni wa kidini ya Kiislamu aliyekimbilia hifadhi Marekani, Fethullah Gulen. Sasa anahofia hatima ya jeshi la nchi inaning'inia kwa uzi.
Temel konu zayıflatacak. Önce zayıflatacak.
Katika muda mfupi ndiyo jeshi litapunguzwa nguvu zake, lakini katika muda mrefu ujao, iwapo tutaweza kuondosha kirusi hicho ndani ya jeshi na kuwaondoa maadui ndani yao, basi jeshi litaweza kupata nguvu zaidi kutokana na jaribio hili la mapinduzi.
Mwishoni mwa mwezi huu, baraza kuu la jeshi linakutana kujadili mabadiliko makubwa kwa jeshi hili. Basi ni upi mustakabali wa jeshi la Uturuki? Muda ndio utakaojibu. Dayo Yusuf, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Barack Obama amemuidhinisha Bi Hillary Clinton kuwania kiti cha urais nchini Marekani, ambapo ataweza kuwa mwanamke wa kwanza nchini humo kuchukua hatamu za uongozi. Mgombea wa urais wa chama cha Republican nchini Marekani Donald Trump amesema alifanya mzaha tu wakati aliposema Urusi itafute maelfu ya barua pepe za mpinzani wake Hillary Clinton. Huku utafiti ukifanyika kutafuta baadhi ya matibabu ya kupambana na magonjwa mbalimbali, kuna magonjwa hususan katika nchi za joto ambayo yanasemekana yamesahaulika. Mjini London umefanyika mkutano kuzungumzia magonjwa hayo. Kati ya wale waliohudhuria mkutano huo ni Dr. Mwele Malecela ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu Tanzania NIMR, na ambaye aliwakilisha bara la Afrika. Alipotutembelea kwanza alinieleza magonjwa hayo ni yepi.
Magonjwa haya yako mengi, lakini sisi tumejikita katika magonjwa matano kwa sababu yana tiba, tunaita kinga tiba. Magonjwa hayo ni kichocho, minyoo ya tumbo, trakoma, ugonjwa wa vipofu, vikope, tuna ugonjwa wa upofu mto au onchocerciasis, na mwisho ni matende na mabusha au lymphatic filariasis. Kwa hiyo hayo matano ndio tunayashughulikia zaidi, yanaitwa magonjwa ambayo yanatibiwa kwa yanashughulikiwa kwa kinga tiba.
Haya maradhi ambayo tunasema yamesahaulika, unahisi kwa nini jamii imeyasahau? Maanake sasa hivi maradhi ambayo ukiyasikia zaidi ni kama ukimwi, saratani. Sababu nini hasa mpaka yakasahaulika?
Magonjwa haya ambayo nakutajia yana kiasi kikubwa cha yanaleta hali ya kitu kinaitwa morbidity, yani hali ya kuumwa lakini hayaui. Kwa hiyo hata yakija kuua yanakuja kuua baadaye. Kwa hiyo ukiangalia kwenye watu wanavyoangalia magonjwa, wanaangalia yale yanaua haraka na yale ambayo yanachukua muda au yanakuwa magonjwa sugu au chronic diseases. Sasa kwa sababu haya mengine mtu anaweza kuishi na tende maisha yote, anaweza kaishi na busha japo katika hali ya kunyanyasika, lakini ataishi nalo. Anaishi na kichocho japo atapata matatizo mengi mengine, lakini anaishi. Kwa hiyo hicho kipimo cha kuangalia kwamba magonjwa yanaua na yasiyoua ndio yameleta hili tatizo.
Tunaona katika mkutano huu mmelenga zaidi wanawake na wasichana, lakini maradhi haya yanakumba wote kwa ujumla. Vipi watoto wa kiume na wanaume?
Kwa ujumla wake magonjwa haya ni ya watu wote na yanaambukiza watu wote. Kila mtu anapata matatizo tofauti. Kwa mfano ukiangalia kwenye mabusha, wanaume ndio wanaopata mabusha zaidi kuliko wanawake. Ukiangalia kwenye upofu unawapata wote sawa, lakini tunaangalia kwamba matatizo haya mara nyingi yanawaathiri wanawake tofauti na wanaume. Kwa hiyo unakuta mtoto wa kike kwa mfano akiwa na miaka 13 akipata tende, yeye kwa kila njia hatoendelea na shule, lakini mtoto wa kiume ataweza kuendelea na shule.
Magonjwa kama haya kichocho pia kinaharibu njia ya shingo ya kizazi, cervix. Na kwa sababu ya yale mayai ya kichocho yanaingia kwenye cervix na kuwaletea wanawake matatizo mengi na hata kuwafanyisha maambukizi ya ukimwi yaendelee. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo liko moja kwa moja kwa watoto wa kike. Tusipoliangalia katika mfumo au katika dira ya wanawake na watoto, tutakosa kuwasaidia wanawake hawa kuwapa nafasi zaidi wakati tunapopambana na magonjwa haya.
Ni Dr. Mwele Malecela. Na jana tumekuletea taarifa kuhusu kijana aliyeacha kazi ya ajira nchini Marekani na kurejea nchini mwake Ghana kuchangamkia kilimo. Na hii leo katika mfululizo huo taarifa za namna vijana barani Afrika wanavyogeukia kilimo badala ya ajira za mjini, mwenzetu Sophie Ikenye alikwenda Afrika Kusini na kukutana na mmoja wao, Dimakatso Nono Sehoto, binti wa miaka 34 ambaye sasa ameacha kazi ya uhasibu na kuweka tija kwenye kilimo.
Safari ya saa 3 kwa gari mjini Johannesburg, Afrika Kusini, na hatimaye nawasili katika shamba Senekal katika jimbo la Free State. Kitu cha kwanza kilichonivutia katika shamba hili si kuwa nimekiwaza. Dada mmoja kwenye trekta akizunguka nalo akiwa na dereva. Ni wa kisasa na mchangamfu. Miaka 5 iliyopita, Dimakatso ambaye sasa ana miaka 34 alitupilia mbali kazi iliyokuwa ikimlipa vyema katika sekta ya fedha mjini Johannesburg na kuwa mkulima.
I decided, I wanted to do something more meaningful with the potential that I had.
Unajua, niliamua nataka kufanya kitu cha maana zaidi kulingana na uwezo nilionao, na nilijua nikija kumsaidia baba yangu nitaweza kufanya mabadiliko, na ndiyo maana nikaamua kubadilisha fani.
And I knew that if I came to assist my father, I would be able to actually make meaningful change. And that's why I decided to change.
Hatua hii haikuwa rahisi, lakini sasa anadhibiti zaidi ya eka 2,000 linalomilikiwa na baba yake. Katika bara la Afrika wanawake wanajulikana kulima mashamba, lakini wasichana wadogo ni wachache sana katika biashara ya ukulima. Yaonekana lakini kwamba mambo yanabadilika. Dimakatso anaona fahari kuwa sehemu ya mabadiliko haya. Yuko makini na anaamini jitihada zake shambani na ofisini sasa zinazaa matunda. Kumekuwa na mafanikio yanayoonekana.
Record keeping for me is number one, especially with
Kutunza taarifa kwangu ni muhimu, hasa mifugo. Mwanzo hatukujua namna ya kuwatunza, wanazungukia wapi.
what animals are doing what, where they are on the field, where are they going forward.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa muhimu kuhakikisha kila siku, kila hatua wanachukua naandika.
So for me, it was important to ensure that every single day, every activity that we do is recorded.
Lakini haikuwa rahisi. Ukame wa hivi karibuni Afrika Kusini umeathiri sana mashamba. Hawakuzalisha matufaa kwa sababu ya joto, hawakuweza kulima alizeti na mahindi kwa sababu hapakuwa na mvua. Hasara ilikuwa kubwa na ilibidi kupunguza baadhi ya wafanyakazi. Kama ilivyo kwa wakulima wengi duniani, Dimakatso ilibidi kupambana na changamoto kama kukosa fedha za kutosha na upatikanaji wa masoko na mambo mengine yanayohusu uzalishaji shambani. Lakini bado anasema
Farming is cool.
ukulima ni bomba, na ana ushauri kwa vijana wanaotaka kufanikiwa kwenye kilimo.
Working on your own is really tough.
Nilichoshuhudia kwa uzoefu wangu ni kwamba kufanya kilimo mwenyewe ni ngumu sana, na kama bado mkulima mdogo na unatafuta ufadhili na masoko, ndio gumu unazidi.
If you're very small and trying to access platforms such as, funding, access markets, it's even tougher. I recommend that you join organized agricultural associations or commodity associations so that you are able to get direction as to where do you go and how do you actually interact.
Kwa hiyo nashauri ujiunge na mashirika ya kilimo au bidhaa ili upate mwelekeo wa wapi unaelekea na unajihusisha vipi hasa katika sekta ya kilimo.
Dimakatso ni mmoja tu wa vijana wengi Afrika wanaogeukia kilimo badala ya ajira za mjini. Sophie Ikenye, BBC News, Senekal, Afrika Kusini.
Hii ni BBC na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni BBC na sasa tuelekee viwanjani. Kikosi cha timu ya taifa ya Urusi ambacho kimeruhusiwa kushiriki michuano ya Olimpiki kimeondoka kuelekea Rio, Brazil leo Alhamis. Takriban wanamichezo 70 wameondoka jijini Moscow, huku wanamichezo zaidi ya 100 wakisalia Urusi kutokana na tuhuma za matumizi ya dawa za kusisimua misuli. Shirika la kupambana na dawa za kuongeza nguvu katika michezo WADA lilishauri kwa wanamichezo wote kutoka Urusi wapigwe marufuku, lakini kamati ya Olimpiki ya kimataifa iliachia vyama binafsi vya michezo kuamua nani aende na nani abaki. Wakati hayo yakiendelea, kila mmoja Taka mtu huyu akose kabisa michuano ya Olimpiki inayoanza Agosti 5. Usain Bolt amewasili jijini Rio akitazamiwa kuongeza medali nyingine za dhahabu juu ya 6 alizopata katika michuano ya Beijing na London. Amewasili akionekana akiwa mtulivu kabisa na kuonyesha bashasha zake. Mjamaika huyu atakuwa akitaka kufanya mambo katika mbio za mita 100, 200 na za kupokezana vijiti. Timu za soka za Ulaya zimeendelea kujiandaa na kuanza kwa msimu mpya kwa kucheza mechi za kirafiki. Paris Saint-Germain imeinyuka Real Madrid mabao 3-1 katika michuano ya mabingwa jijini Ohio, Marekani. Tazama bao hili la kwanza kutoka kwa Jonathan Ikone akichanja mbuga na kuwapita mabeki wa Real kama hawapo vile. Bao maridadi, beki ya Real Madrid kwa mara nyingine tena ikatetereka na Thomas Meunier hakufanya makosa na kuandika bao la pili. Meunier tena akaandika bao lake la pili wakati kipa Real Madrid aliposhindwa kuudhibiti mpira. Real Madrid walipata goli la kufutia machozi baada ya kupata penati na mchezo kumalizika kwa 3-1. Katika mchezo mwingine, Liverpool walipambana na Chelsea jijini Pasadena kwenye dimba la Rose Bowl katika jimbo la California. Goli pekee kutoka kwa beki Gary Cahill ndio liliamua mchezo huu. Hata hivyo, mashabiki wa Chelsea waliingia baridi kufuatia Cesc Fabregas kufanya faulo ambayo ilisababishwa kuonyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja. Mchezo huu ulimalizika kwa 1-0, mafanikio ya mwanzo kabisa kwa Antonio Conte. Shughuli za mazishi za kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria Stephen Keshi yameanza jijini Benin nchini Nigeria hii leo. Shughuli hii itadumu kwa siku mbili. Keshi ni mmoja wa watu wawili tu kuwahi kushinda kombe la mataifa Afrika kama mchezaji na kocha. Alifariki dunia Juni 8 mjini Benin akiwa na umri wa miaka 54. Alikuwa nahodha wa Super Eagles kwa miaka 11. Mwaka 2013 akiwa kocha wa Nigeria alishinda kombe la mataifa Afrika baada ya kuichapa Burkina Faso 1-0 katika fainali iliyochezwa kwenye uwanja wa Soccer City mjini Johannesburg. Mchezaji wa zamani wa Chelsea Didier Drogba amechaguliwa katika kikosi cha wachezaji nyota wa ligi ya Marekani ambacho kitacheza na mshindi wa pili katika ligi kuu ya England msimu uliopita, yani Arsenal. Kikosi cha MLS kinajumuisha wachezaji nyota wa zamani akiwemo Kaka, David Villa na Andrea Pirlo. Drogba amewahi kucheza katika mechi kama hii na anadhani utakuwa mchezo mgumu.
My experience with the All-Star game is pretty simple.
Uzoefu wangu kuhusu mchezo huu ni rahisi. Mechi moja na kupoteza mchezo huo.
One game, one loss. I was with Chelsea and in pre-season tour, and we lost this game in Chicago.
Nilikuwa na Chelsea wakati huo katika mechi za kabla ya kuanza kwa msimu na tulipoteza mchezo huo mjini Chicago.
Not to say that the manager at the time wasn't happy with that result,
Na meneja wakati huo hakufurahia sana matokeo hayo.
but it was a process of one of the good games of our preseason, and it was a tough game.
Lakini ulikuwa mmoja wa mchezo wa kujiandaa na ulikuwa mchezo mgumu, nakumbuka.
Ni hayo tu katika michezo, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Exaveri Mnyalu, hapo utamwona anashauri mataifa yote hasa ya Afrika Mashariki kutoa elimu ya kutosha kwa watu wake kuhusu magonjwa hayo. Unamwona hapo Xavier. Henry Kideula anasema mara nyingi magonjwa yasiopewa kipaumbele yanaua watu wengi sana hasa katika nchi zinazoendelea. Na Priscus Sambaya anasema wananchi na serikali wanapaswa kujihadhari na hayo magonjwa na si kujisahau, kwani kinga ni bora kuliko tiba. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.